Cheza chibonge, cheza kwa Bwana. Geuka kama ndama, cheza kwa furaha, uweka na maringo kidogo, cheza mbele za Bwana. Uweka na maringo kidogo, cheza mbele za Bwana. Haya, cheza chibonge, cheza kwa Bwana. Haya, cheza chibonge, cheza kwa Bwana. Watu wote tucheze mbele za Bwana, watu wote tucheze mbele za Bwana.
Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana. Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana.
Kijana wa Yesu cheza, ukimshangilia Mwokozi. Kijana wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, furaha ya milele itakuwa juu yako. Huzuni na kuugua zote zitakimbia. Kijana wa Yesu cheza, ukimwimbia Mwokozi, cheza kwa furaha, ukimshangilia Mwokozi, cheza kwa furaha, ukimshangilia Mwokozi. Kijana wa Yesu cheza, ukimshangilia Mwokozi. Kijana wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, furaha ya milele itakuwa juu yako. Huzuni na kuugua zote zitakimbia. Kijana wa Yesu cheza, ukimwimbia Mwokozi, cheza kwa furaha, ukimshangilia Mwokozi, cheza kwa furaha, ukimshangilia Mwokozi.
Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana. Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu, kina mama shangilieni, mtukuzeni Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu, kina mama Yesu, zeze na tarumbeta zisikike kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kina bibi nao wacheze, kina babu nao wacheze, waweke na maringo kidogo, waonyeshe furaha zao, kwa maana kwa kucheza kwao leo lazima wapone watu wa rika lote. Chezeni kwa Bwana, uzeze na tarumbeta zisikike kila kona, furaha na nderemo zisikike kila kona, furaha na nderemo zisikike kila kona.
Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana. Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha, chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana.
Tunachezea wapi? Hapa hapa. Tunachezea wapi? Hapa hapa. Mbele zake Bwana, tuacheni tufurahi. Tunachezea wapi? Mbele za Bwana, mbele zake Bwana, Tuacheni tufurahi. Tunachezeaga wapi? Hapa hapa. Tunachezeaga wapi? Hapa hapa. Mbele zake Bwana, tuacheni tufurahi. Tunachezeaga wapi? Mbele za Bwana, mbele zake Bwana, tuacheni tufurahie.
Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha. Chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana. Chibonge wa Yesu cheza, cheza kwa furaha. Chibonge wa Yesu cheza, ukimwimbia Bwana.
Makofi mengi kwa mchungaji Bariki. Utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu. Nataka kusikia vigelegele kwa mama kwa Yesu. Haleluya. Leo hatupoi. Bwana Yesu asifiwe. Sema hatupoi. Namkaribisha mtumishi wa Mungu Evangelist Mabula, karibu ndani ya stage. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina haitoshi kulingana na idadi yetu. Bwana Yesu asifiwe hapa. Tumeona mambo yanishangaa. Usinishangae na mimi ni msafiri mwenzako naelekea kwa Baba. Amina. Hata kama Kiswahili sikipati vizuri, wewe nichukulie hivyo hivyo. Si unajua na Wasukuma wanaokokaga. Amina. Amina, si ndio? Wasukuma zamani Kiswahili kilitupiga chenga, lakini ukiwa na Yesu mambo ni sawa. Mwambie jirani yako mambo ni sawa. Jamani, kabla ya yote nafurahia sana kukuona wewe. Mwambie mwenzako nafurahi sana mtumishi kukuona. Mwambie umependeza. Hebu mpigie makofi hapa mbele. Angalia kwangu. Makofi hapa mbele. Kwa Yesu makofi ya juu kabisa. Nikiangalia meza kuu pia wamependeza. Hebu tuwape makofi hapa mbele. Kwa Yesu makofi ya juu. Namshukuru Mungu sana kupitia mtumishi wa Mungu Agnes, mtumishi wa Mungu nimekuwa nikitumika naye sana kwenye mikutano. Huko ndo Mungu alitukutanisha kupitia yeye, na tena leo kanikutanisha na wewe. Alafu wewe ni msafiri mwenzangu. Tungepiga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Weka makofi hapa mbele kwanza. Unajua nini? Sema he? Dar es Salaam imejaa waimbaji kibao. Na ninapoongea sasa hivi wengine studio wanarekodi. Lakini mtumishi wa Mungu akaona vyema awe na mtumishi wa Mungu Msukuma Mabula hapa. Mtumishi wa Mungu, najisikia kunyenyekea sana. Mungu akubariki sana dada yangu kwa moyo wako wa upendo. Kuona nafana mimi kuja kuchota baraka mahali hapa. Unajua unaposema baraka nasema nazungumzia neno litakaloshushwa hapa. Neno ndo linaleta ufahamu mtu kujitambua. Unaweza ukanichukulia hivi hivi nilivyo, lakini moyo wangu umejaa na furaha. Watu wameshuhudia hapa. Nikisema mimi nishuhudie, mtumishi wa Mungu anipa dakika 20, wala sitakuchosha, nitatumia vizuri. Kupitia dakika 20 kwa sababu nyimbo zangu ni fupi, nitakuhudumia. Nataka nikuonyeshe tu kwamba Yesu anapojua kutengeneza. Unayemwona hapa alikuwa teja mvuta madawa ya kulevya, na wakati mwingine nimemeza pipi na nikafungwa gerezani pale Kiinua Miguu, nikawa ndo kama kibebeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakumbuka siku moja nilipobahatika kumbeba binti wa kilokole nimpeleke kanisani, pamoja na kuwa mvuta bangi, yule dada alikuwa ameokoka kweli kweli. Hebu mtazame mwenzako muulize, umeokoka kweli? Alipopanda gari yangu tu nampeleka kanisani, yule dada akawa analia kwa sababu nilikuwa nakunywa mzinga wa konyagi huko naendesha gari. Wakati analia Cheki kwenye kioo, dada unalilia nini? Kumbe bana ananiombea. Na mimi nilikuwa usta. Babangu amewakeo. Kwa mama mimi ni mtoto wa 13 na kuna mdogo wangu wa 14. Nyumba ndogo wako 13. Jumla plus hapo ni 28. Sasa fikiria kwenye familia kama hiyo ya watu wa hapa, alafu ananyakuliwa mmoja tu, anafanyika sababu na ukata ushuhuda ili nikuhudumie vizuri. Amina. Singepiga makofi kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ungeona jinsi nilivyokuwa na nilipoenda kanisani siku hiyo, dada yule baada ya kumfikisha, nasikia watu wanapiga kelele, wanalia, sema kelele. Kumbe watu walikuwa wanaomba, wanaomboleza. Sasa najiuliza, huyu dada kaja kanisani, kaja msibani. Nikasema na mimi ngoja nikachungulie niingie kidogo. Nilipoingia ndo nikazama mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akaanza kunibadilisha mara taratibu. Nilikuwa tena sisaminiki, sifai. Kwanza siku tunaingia kanisani kukaa kwenye kiti kama hapa, walokole waliokoka kuliko Petro wakaanza kuhama mmoja mmoja. Nikajibaki niko peke yangu na chupa yangu ya konyagi. Namshukuru sana wa Askofu Dickson Kaganga. Shemasi anatoka kula anataka kunibeba bana, alitoe nje. Mchungaji anamwambia we, mwache huyu ni mgeni wetu. Sasa fikiria kama ningetolewa nje. Jamani, ninachokwambia, ukipita mtandaoni ushuhuda wangu nimeusimulia kwa upana. Lakini leo siiti tena teja, siiti mlevi, naitwa baba anayejitambua, mwenye familia ya mke mmoja, mwenye jinsia ya kike. Tukipiga makofi. Ninaposema jinsia ya kike, dunia imebadilika bana. Hata wenye ndevu wanaolewa, si ndio? Mwenye jinsia ya kike. Alafu Mungu ametubariki watoto watano. Mtoto wetu wa kwanza yuko form 3, wa pili yuko darasa la 4, nikabarikiwa nikapata watoto mapacha wako darasa la pili. Na Mungu ikimpendeza tupumzishe basi tuhubiri Injili. Kuna katoto kakuchekechea kamwisho. Mungu ikimpendeza lakini. Unajua mimi sijakubali kudanganyika na ushauri wa watu eti kwamba uzazi wa mpango. Hapana bana. Kama wewe ungepangwa ingekuwaje? Ungetokea? Haiwezekani bana. Mungu akitaka iwe na inakuwa, si ndio? Lakini ikimpendeza nipumzike nihubiri Injili. Mke wangu anawasalimia mno. Amina. Dada, nakupenda sana. Sasa acha niimbe. Mshike jirani yako mkono, mwambie weka tumaini lako kwa Mungu. Usiweke tumaini kwa wanadamu. Maana bana wanadamu wanabadilikaga. Leo anasema nakupenda, kesho najuta kukufahamu. Si ndio jamani? Lakini Yesu akikupenda anakupenda kweli. Wimbo huu ni wa taratibu tu, tukubaliane taratibu. Wimbo wa pili nitaimba Futa Machozi. Ni nyimbo fupi fupi sana, nimepewa dakika 20. Na wimbo wa mwisho kabisa, natamani kila mmoja atoke jasho. Maana kama hujatoka jasho, watumishi wa Mungu wapo, watakuwekea mikono. Haiwezekani. Si ndio? Yaani tumsifu Mungu hapa alafu usitoke jasho. Mwambie kazie mwenzako bana, lazima usimame. Ndio mtumishi wa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Weka mkono wako moja na Mungu. Makofi ya taratibu namna hiyo. Weka tu makofi. Weka tu makofi. Jamani, huyu Yesu wewe acha tu. Nakutegemea wewe Mungu wangu, mtetezi wangu. Naliweka tumaini langu kwako Mungu. Nakutegemea wewe Mungu wangu, mtetezi wangu.
Mwambie futa machozi. Unajua, sikia nikwambie, unaweza kumuona mtu anatabasamu hapo usoni lakini moyoni analia. Si ndio jamani? Nataka kuzungumza machozi ya moyoni ni mabaya. Futa machozi, yuko Yesu hapa na majibu yako leo. Futa machozi mama, weka baba tena. Nyimbo ni fupi fupi tu. Sitabarikiwa, si ndio? Baadaye tembelea YouTube. Weka tena makofi ya juu twende pamoja. Ehe. Hebu nisikie wamama wenye vigelegele wenye furaha. Alafu kamata kitambaa, kamata kitambaa. Kamata kitambaa namna hiyo. Kitambaa. Twende. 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 Natamani kusikia mtu mwenye furaha akipiga kigelegele. Sikia kilio chako, Mungu kasikia. Sikia mateso yako kayaona.
Sana. Sasa wimbo wa mwisho namaliza na kaushuhuda. Nilipookoka nyumbani nikatimuliwa, sema kutimuliwa. Ukatimuliwa. Unajua watu wa hivi misimamo yao. Alafu kanaambia ukicheza na sisi tunakata kichwa. Nikamwambia siwe shida. Nikakutana kikundi cha wana maombi bana. Wewe wangapi mko kwenye maombi? Maombi bana yanapasua miamba. Nilipoanza kuwa download mtu mmoja mmoja bana, Yesu akawasogeza. Sasa hivi wameokoka. Amebaki ustadi mmoja anaitwa Juma yuko Zanzibar pale. Na yeye nikienda kumtembelea nikishika hivi watoto mikono wanaanza kulipuka pepo. Hapa dogo umechukua wapi uchawi? Uchawi ni kwa nani? Sasa huu wimbo ni ushuhuda wangu. Inawezekana upo hapo umebeba kusudi la Mungu, usikubali kukatishwa tamaa. Na kwa asili yako tu au taarifa yako, shetani hapambanaki na mtu ambaye hana kitu. Ukiona unapigwa vita mwanangu, hey, tena furahi, nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Hey, mwanangu ananishangaa. Tafuta, Wakenya wanataka leso. Tafuta kanga, funga namna hii. Ndio maana nilisema ukimwona mtu hajatoka jasho, watumishi wa Mungu watamwekea mkono. Funga kiuno chetu tumtukuze Yesu. Tunarudi Zanzibar, si ndio? Ehe. Na wataka tu wale vihelele wa Yesu. Unajua kuna wengine wakikoka wanakuwa wastaarabu. Kama mimi zamani nilikuwa mlevi, nikilewa na yakanyaga majoka. Naruka majoka. Sasa kwa Yesu ni kuyakanyaga, si ndio? Funga namna hii kamanda. Safi sana kamanda. Huyu kanielewa. Wewe uko wapi? Umeipata baba? Subiri kidogo. Unajua wengine wanasubiri mdundo, si ndio? Alafu hapa hapa mpo. Kikipita kigodoro umo, lakini kwa Yesu mstaarabu. Wewe kama ulikuwa hujui mbinguni ni kusifu na kufanya nini? Kuabudu. Hapa duniani tunafanya nini? Mazoezi. Shauri yako wewe unapenda kujionea huruma. Twende namna hii makamanda. Funga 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 funga. Kamanda vipi? Suti yako nzuri. Sawa. Twende namna hii. Luka. Nimebeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Ijapo vita ni kali misukosuko, sitakubali kurudi nyuma. Kamanda, twende baba. Alafu ukiacha katia hapo. Luka nyuma, luka juu. Weka na wewe makofi hapo juu. Twende, twende, twende. Twende wote.
Kusudi la Mungu sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa.
Makofi.
Japo vita ni kali,
Makofi ya juu.
sitakubali kurudi nyuma. Japo vita ni kali,
Alafu tunacheza na
sitakubali kurudi nyuma. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu sikati tamaa. Japo vita ni kali, misukosuko, sitakubali kurudi nyuma. Japo vita ni kali, misukosuko,
Na wewe kusanya makofi ya juu.
kurudi
Weka makofi ya juu.
Hivi ni nani angejua Yusufu atakuwa ni waziri, asingeweza kuvumilia mateso akiwa kule utumwani. Hivi ni nani angejua Daudi atakuwa mfalme, asingeweza kupigana ile vita na kumshinda yule Goliathi. Paulo na ndugu yake Sila walisimama hakurudi nyuma, walimuomba Mungu ndani ya gereza, akashuka akawaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama
Karibu, karibu, njoo, njoo.
walipotupwa ndani ya moto, walimuona Mungu kati yao.
Sikia.
Hivi ni nani angejua Danieli atakuwa ni waziri, asingeweza kutupwa ndani ya simba, akacheza na wale simba.
Weka chini. Ongeza makofi ya juu.
Nikitembea nawe kamwe hutaniacha nyuma.
Weka nyuma yako.
Jamani,